Hai basi, karibu tena, ni wakati wa patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo, naona ujumbe wake anasema, jambo, naitwa Douglas Basam, ana miaka 24, anasema ningependa mnipatanishe na babangu mzazi ambaye anaitwa Martin, ana miaka 45, na nilikosana na babangu December 2023 baada ya mzozano wa nyumba, kisha nikajipata nimemkata kwa panga.
Do.
Hiyo ilifanya hadi baba akanifukuza na sasa nahangaika huku mitaani. Tafadhali, ili niweze kurudi nyumbani nisaidieni, na akanipatia namba ya baba.
Do.
Hasira hasara, kijana mdogo wa miaka 24 anamkata baba.
Da.
Hii inahuzunisha sana, lakini amesema nataka kuomba baba msamaha. Hebu tusikie vile mambo itakuwa na tuone kama baba atakubali kumsamehe. Kwa hivyo bwana Douglas, mahali ulipo na kupigia simu kutoka Radio Jambo Patanisho, tuone vile hii mambo yako itakuwa pale. Kwa hivyo naomba ushike simu yetu.
Please enter your password, followed by the pound. Thank you.
Haya ni mambo ambayo hufanyika katika jamii.
All circuits are busy now.
Hiyo inamaanisha nini?
Nashangaa.
Ama credit imeisha. Producer tafadhali, hebu angalia angalia mambo chapchap, tusaidie hapa ili tusichelewe chelewe.
Please enter your password. Thank you. All circuits are busy now.
Okay, kuna tatizo hapo. Kwa hivyo naomba producer tafadhali angalia angalia hii mambo ya simu chapchap kabla mambo iendelee. Kwa hivyo tutapiga breki dakika kama mbili tatu hivi, tukingojea ngojea waweze kurekebisha simu kabla tuendelee na patanisho. Haya, nafahamishwa kwamba ni kama simu imerekebishwa, kwa hivyo wacha tumpigie.
Please enter your password.
Tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu anaitwa Douglas na babake mzazi ambapo walizozana December last year.
Thank you.
Hivyo ningeomba tuweze kumpata. Hey, Douglas,
Ndio.
hebu hiyo simu yako unaweza ongea vizuri? Umeweka, hebu toa, toa speaker, usiweke speaker tafadhali.
Ndio. Nimetoa.
Weka simu kwa sikio.
Ndio.
Umeweka?
Ndio, nimeweka.
Bado kuna shida.
Nimeweka kwa masikio.
Uko sure?
Ndio.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea mpaka ukazozana na baba?
Yaani gidi ilikuwa tu mambo na mzozo ya nyumbani nyumbani, na kila siku nikashtukia nimekuta baba yangu na niko na wasiwasi sana.
Hebu hii simu yako, sijui unaguaragwara, si hatukusikii vizuri.
Hii simu.
Sijui kama umetoa speaker kweli.
Nasema nimeweka masikio simu. Ndio.
Tunasemaje? Pole pole tafadhali. Unasemaje?
Yaani ilikuwa tu mzozo ya kinyumbani, babu kugombana na yeye, mimi nagombana na yeye, kidogo nikasikia nimemkata.
Muliko ukasikia umemkata.
Yaani kidogo nikashtukia, yani kushtukia.
Ukamkata wapi?
Nilimkata kwa kichwa.
Ikakuwaje?
Sasa baba akaniletea shida, mimi na nikatoroka, akataka kunifunga nikatoroka. Sasa niko tu mtaani tu na randaranda tu.
Ukatoroka ukaenda wapi?
Niko tu mtaani kwa mabeshte tu.
Uko tu mitaani, mitaa gani?
Yaani mtaani yetu tu kwa mabeshte, lakini wasionekani, sionekani onekani, jificha tu.
Oh, umejificha. Kwa hivyo hata baba ajui mali uko.
Ndio, ajibu niko.
Hata watu wa nyumbani hawajui mali ulienda.
Watu nyumbani wajibu nilienda. Ndio sasa nilisikia wananitafuta na polisi, ikabidi nitoroke.
Ulisikia wanakutafuta na polisi.
Ndio.
Kwa hivyo hauna hata habari kama baba alipona.
Hata sina habari juu. Yaani mkinishote, yani mimi yani sahii niko yani ni maisha tu ingine tofauti, sijui hata ni kwa nini.
Ulimkata vibaya.
Nilimkata tu vibaya kwa kichwa.
Yaani hata labda hata baba aliaga na huna habari.
Lakini hakuaga.
Uko sure? Unajua namna gani?
Sijasikia yako matanga yoyote.
Hujasikia matanga yote.
Ndio.
Kwa hivyo mali huko unawasiliana na watu wa nyumbani ama umejificha tu na marafiki?
Sasa siwezi sijawasiliana na watu wa nyumbani, ni marafiki ndio niko nao.
Last week ulifanya nini?
Marafiki ndio niko nawasiliana nao.
Uliwasiliana nao?
Marafiki ndio huwa nakaa nao nikiwasiliana tu nao. Ndio.
Sasa ni nini ulikuwa unapelekea mpaka unakata baba, hata kama ni mizozo za kinyumbani? Ili ilikuwa ni mzozo gani?
Yaani wacha tu niseme tu ukweli, yaani najua ilikuwa mambo na hayo, wacha tu niseme tu ilikuwa mambo na maji, mambo na ugali. Unajua sasa nilipunguza maji ya ugali, mimi nikaleta shida hii tu, sasa nikaleta shida.
Okay, haya, hebu shikilia hapo kidogo nipigie babako eh?
Ndio.
Haya, usikate simu. Na hii simu yako uweke vizuri kwa sababu inakatakata, sikuelewi hata sikusikizi vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo wacha tupigie babako simu ili tusikie anasemaje. Haya basi, kuna huyu kijana ambaye anadai alimkata babake na akatoroka, yuko tu mitaani kwa marafiki na anasema angependa kuomba babake msamaha. Simu yake na shida kidogo, kwa hivyo hata sielewi mengine ambayo anasema pale, lakini nimesema acha tupigie baba ili tuweze kusikia baba naye anasemaje na tuone kama wataweza kusameana. Baba anasema naitwa nani yule?
Douglas. Anaitwa Martin.
Martin, eh? Mzee Martin,
Please enter your password.
ili tusikie
Thank you.
tuone kama wataweza kupatana. Naomba bwana Martin.
Zaburi 23 fungu la 4, andiko takatifu.
To copy this.
Halo.
Hello.
Naongea na Martin.
Ndio.
Habari gani?
Niko poa.
Martin, una miaka mingapi?
Niko na 42 years.
42. Uko pande gani?
Niko Bungoma.
Bungoma. Okay, unajua nani huyo anakupigia simu?
Hata sijui.
Ha?
Ah, sijui.
Hauna habari.
Eh,
Una kijana yote ambaye ametoka pale nyumbani?
kijana. Okay.
Ha?
Naam, kuna ndio.
Okay, na huyu kijana nini lilitokea?
Kuna kijana ilikuwa mwaka jana Disemba, na alikuwanga anatumia shisha, alikuwa anatembea na marafiki zake wengine, alikuwa anatumia nini pombe, sigara na bangi sijui nini, anakuja tunagombana kwa boma mpaka akanikata panga. Sahizi penye niko sahii niko na alama kwa kichwa,
Okay, na huyu kijana yuko wapi sasa hivi?
hata si penye ako, but nasikianga tu anakujanga, but nasikianga tu kwa marafiki zake wananiambia anakuanga anapatikananga tu saa zingine usiku. Sasa mpaka saa hizi nimekuwa na wasiwasi na yeye sana, ndio alikuwa anataka kunimaliza.
Okay. Yuko hapa kwa line, anasema angependa kuongea na wewe. Douglas,
Ndio.
ongea na mzee Martin tafadhali.
Hello baba.
Yes papa.
Nilikuwa na kuomba msamaha kwa makosa ambayo nilikufanyia.
Unajua wewe wakati venye ulikuanga unakuja unanikombanisha nyumbani mimi na mama yako, ulikuwa unafikiria nini kwa akili yako?
Sikuwa nafikiria kitu baba, jamani.
Nataka nikuulize hivi, saa hii uko wapi?
Sasa niko tu kwa marafiki tu, niko kwa kina Filo.
Filo mkani?
Hiyo rafiki yangu.
Okay, mi nataka nikuulize tu hivi, umeachana na mambo na pombe
Pombe nimewaacha.
na sigara?
Sigara huwa situmii.
Alafu nataka nikuulize tena kitu kingine, kama umeachana na hao marafiki zako wenye upanga natembea nao,
Bado sijaachana nao. Sijaachana nao baba.
Na sasa kama bado hujaachana na hiyo, ni kama tu unataka sasa kunimaliza juu hiyo wakati. Unajua hiyo wakati ulitaka kunimaliza mpaka saa hizi venye niko hivi, niko na alama kwa kichwa na saa hizi hata sina pesa ya kunipeleka.
Lakini baba, pole, nilikosea, nilikuwa tu kimakusudi.
Mi saa hizi siwezi kusamea. Juu wewe mwenyewe ulikuwa unajua yenye ulikuwa nafanya.
Nganisamee tu baba, juu yaani niko tu na wasiwasi baba, naomba tu nisamee.
Hapo siwezi. Maybe ukuje tu
Naomba tu nisamee.
hapo siwezi kusamea. Juu saa hizi venye niko hivi nilikuwa nimepeleka ripoti kwa ha?
Na baba nikuje nyumbani baba nikikuja nyumbani unaweza nifunga na nasikia unanitafuta na mapolisi.
Nilikuwa nishapeleka ripoti kwa askari. Juu hapo lazima nipeleke ripoti juu ulikuwa unataka kunimaliza.
Naomba tu msamaha baba, usinifanyie hivyo, naomba msamaha kabisa. Ndio nilikukosea, lakini naomba tu msamaha.
Kama nikukusamea
Ndio.
we mwenyewe unaweza kuja nyumbani tuongee, lakini saa hizi siwezi kwa simu.
Baba, nikuje nyumbani unaweza nifunga, najua mimi sitaki jela saa hii.
Haya, mmeamuaje? Kwa hivyo mzee umeamuaje sasa?
Bwana Gidi, unajua huyu mtoto, mi naweza kuambia ukweli.
Nataka kumalizia, kwa hivyo sitaki story nyingine. We niambie umeamuaje tafadhali. Umeamuaje?
Kumsamea siwezi msamea saa hizi.
Okay, kwa hivyo huwezi msamehe. Hiyo ndio uamuzi ambao umefanya eh?
Ndio.
Okay, kwa hivyo aendelee kukaa mali yuko.
Aendelee kukaa mahali yupo, lakini nilikuwa nishapeleka ripoti kwa askari juu alikuwa juu sasa kama mtu anatembea usiku, mchana hawezi onekana, sio ni
Okay, kwa hivyo akae mali yuko na asirudi nyumbani.
asirudi nyumbani.
Asirudi nyumbani.
Naam.
Okay, Douglas, unasikia vile mzee wako anasema?
Ndio nasikia.
Anasema ukae mali huko na usirudi nyumbani na kesi iko na polisi.
Lakini ndio munganisaidia hapo, lakini naomba tu mnisaidie tu kuonyesha baba yangu anikubali.
Kukusaidia ni kukupigia baba simu na kukuweka hewani ili mzungumze. Na tumewaweka hewani ili mzungumze na kila mmoja ameweza kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Sio nimekusaidia?
Ndio umenisaidia.
Haya. Sasa mzee ameamua yeye hataki kukusamehe.
Ndio.
Kwa hivyo sasa ni nini tena ungependa niweze kufanya?
Yaani mimi nataka tu niombe msamaha kwake, unajua anaweza kusikiliza wewe juu mimi saweza nisikilize kwa makosa ambayo nilikuwa nimefanya.
Haya, wacha niulize mzee. Mzee Martin,
Naam.
kwa nini huwezi msamehe huyu kijana?
Kumsamea siwezi msamea saa hizi juu yenye amenifanyia.
Okay, juu ya mambo ambayo amekufanyia. Kwa hivyo ni uamuzi ambao uliamua na ni mwisho, huwezi badilisha.
Siwezi.
Okay. Haya, kwa hivyo kwa mengi zaidi itabidi nipatiwe na jambo nafasi waweze kuwapatia ushauri. Ikiwa mzee umeshikilia kwamba uweze msamehe, itabidi nipatiwe na jambo waweze kutoa ushauri eh?
Naam.
Haya, asante sana na poleni sana. Kama mzee ameshikilia hawezi msamehe.
Gidi, wacha nikwambie kitu kimoja. Wajua huyu mzee ako na wasiwasi mkubwa sana. Kwa sababu huyu kijana kwanza amemuumiza. Na vile anasema anataka kuja kuomba msamaha, mzee pia ana mawazo tofauti, anafikiria huyu anaweza kuwa anakuja kuomba msamaha, kumbe anakuja kunimaliza. Na hiyo ndio wasiwasi kubwa ya huyo mzee. Kwa sababu hata kama ni mimi si rahisi Gidi, kwa sababu kama mtu alikukata, unaona unasikia mzee bado hajapona na amewasilisha kesi polisi. Kwa hivyo mimi namuelewa huyo mzee kwa sababu gani hata kumsamehe inakuwa ni vigumu, kwa sababu ile machungu ipo, bado ako na jeraha. Kwa hivyo unapata kwamba ni vigumu sana kuweza kusema ati huyu kijana nimemsamehe.
Kuna jambo fulani pia najaribu kuchambua hapa kuhusu hawa wawili. Hapa kwa SMS huyu kijana ameniandikia, huyu mzee ana miaka 45.
Yes.
Unajua nilipoanza kumhoji huyu mzee akaniambia yeye ana miaka 42.
Mzee. 42.
Na kijana ameandika hapa ana miaka 24.
Yes.
Kwa hivyo nilikuwa najaribu kupiga tu hesabu. Unapata kwamba huyu kijana huyu mzee alimpata huyu kijana akiwa na miaka, ikiwa tumetumia 42, akiwa na miaka 18.
Yes.
Kwa hivyo unapata tofauti ya umri ya huyu kijana na baba ni around 18 years, 18 years pale.
Baba na babake. 18 years. Yes.
Na mara nyingi, na si mara ya kwanza tukio kama hizi zinatokea, unapata kwamba ikiwa kijana wako kijana ako umri ambao inakaribia ya kwako, huwa kuna ushindani fulani ama madharau ambao huwa inatokea kwa uhusiano kama hizo.
Ya kwako. Yes. Ama madharau.
Yani relationship yako na kijana wako ni kama mna compete, ni kama mnashindana, ni kama yani huyu kijana anaona ni kama ni rika yako.
Ni rika yangu, baba ni rika yangu.
Kwa sababu ulimpata ukiwa mdogo ile.
Yes.
Unaona, unasikia hata vile mzee anaongea ni kama naogopa sana huyu kijana. Na unajua vijana wako na nguvu kushinda mzee ambaye sasa hivi amefika, hata si mzee huyu bado ni kijana.
Huyu ni kijana, 42.
42 bado ni kijana, si mzee, si mzee vile.
Yes.
Na kijana ako na miaka 24. Kwa hivyo anaona babake ni kama sasa huyu ni kama rika yangu tu. Kwa sababu age difference ni only 18 years. Kwa hivyo huende ikawa labda hii pia inachangia, na labda ningependa kupatia mashabiki waweze kuchangia vile kama mambo kama hayo wameweza kutokea kati yao na vijana wao, ambapo unapata kijana anakuwa kwa haraka na wewe umri wako pia wewe bado ni mdogo mdogo pale, unapata kwamba kijana anajiona ni kama
Mko rika moja.
mko rika moja. Hilo ndio jambo ambalo nafikiri kwamba nimeangalia hapa, kwa sababu ukisikia hata vile vijana na kijana anaongea yuko hafifu hafifu, sidhani kama inatoka kwa roho yake yeye, bora anataka kurudi pale kwa ile boma.
Ana wasiwasi pia kwa sababu unajua alishtakiwa kwa polisi. Kwa hivyo ana wasiwasi mbili, kurudi kwa boma na pia kukamatwa na polisi.
Hebu nipate wazo lako msikilizaji. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na jambo. Namba ya WhatsApp ni ngapi?
Ni 0700.